Sasa kidani kinatengenezwa na ukiunganisha shanga nyingi nyingi, si ndio unapata kidani? Vai shanga zinaitwa nini? Hivi vigoroli hivi. Kidani. Sole ka. Maana tuko pwani ukisema vitu vingine. Hata pameshiba hapa. Habari yako? Karibu sana. Habari yako bwana? Karibu sana. Asante. Habari yako bwana? Habari yako mzee wangu. Jamani, main bout yetu ni hii hapa ambapo tunataraji tarehe 26 ndio watu ambao watatufungia shughuli ile siku hiyo, na watu wengi wote tutatoka kuweza kwenda kuona kile ambacho kimeandaliwa siku hiyo. Lakini nianze na ndugu yangu Medi. Medi toka Uganda mpaka Tanzania, karibu sana. Lakini hapa kazi kazi, huyu bwana anaitwa TWAHA KIDUKU. Je, unamfahamu shughuli yake? Umewahi kuiona shughuli yake? Umewahi kumfuatilia na umekuja kumkanda kanda vipi? Karibu.
Watu wa Dar es Salaam, asante kuniingia hapa. Mimi naitwa Sebyala Medi. Na mimi napigana na watu wanji kushinda huyo bwana Twaha. Mimi namgoja tu siku ya kesho kutwa muoneshe kila kitu. Mimi mwalimu huko kwetu,
Wa Kiswahili wa Kiingereza?
mwalimu wa ngumi.
Aha. Kwa umekuja kumuonyesha kazi.
Nilikuja kumuonesha kazi kama mimi naitwa Kabona Medi huko.
Kabona Medi huko. Twaha, mambo vipi?
Naam. Sio.
Mwalimu amekuja kukufundisha, kana vile uliyekaa naye hapo wewe si mwalimu.
Ndio.
Dharau kwanza akaanza kuleta kukanda. Unasemaje baba?
Kwanza wenyewe tupo na mkosha. Yaani Mwamlambo bwana, kuna wale umesikia kocha Dawe? Wale kuna watu enzi za udogo udogo. Ubro wale mpampisha tia dole futa mchanga, futa mchanga tia dole.
Huyu anapiga.
Welcome Tanzania. Karibu sana Tanzania. Sawa bwana. Ehe. Na kumheshimu, sio anaelewa Kiswahili.
Anaelewa.
Naelewa.
For you. Yeah.
Semunye, jiandae na invoice ya Kiingereza, lazima itawekwa ndio. Unamwambiaje mwamba kwamba wewe sawa, heshima tumeshakubali, umemkaribisha, lakini huyu mwamba amesema yeye amekuja kukufundisha ngumi, kwamba wewe hujui.
Sawa. Na mimi bwana, kama namshukuru Mwenyezi Mungu na awasema mimi sijui ngumi ni inawezekana ni kweli sawa, lakini pia kadri unavyozidi kwenda unavyozidi kujifunza. Na mimi nakukaribisha mwalimu wangu, karibu nifundishe tena.
Umekaribishwa, yani simple tu kwamba karibu mfundishe ngumi. Utamfundisha jebu, hapa kati, chembe ya moyo, au unamfundisha nini?
Bwana Twaha huyo ni mtoto kwangu. Ni mtoto kwangu kwa ajili mimi napigana na watu wanje hapa Bongo. Nilikuja nilipigana na Chichika Francis, nilipigana na bwana Rashidi Matumla na bwana ule sijui Mashari. Nilipigana nao wote bwana hapa Bongo.
Uona miaka mingapi?
Wote.
40, 40.
Yeah.
Kweli. Kama ulipigana na Matumla, baba kazi unayo.
You are my first.
Anakukopea iwe wewe baba yake.
Utaona kesho, kesho kutwa. Kesho kutwa utaona bwana.
Lakini kawaida wewe ukiwa unapigana na mtu kama Twaha, unataka umpige papa kae au utakuwa unampiga taratibu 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 mpaka zifike raundi hizo za 10 na ngapi?
Kama nakwambia nti ati mimi mwalimu nitamuendesha pole pole, ye kenyewe atasema bwana hii inatosha.
Baje julio utafundishwa ngumi taratibu taratibu mpaka useme wenyewe hii inatosha.
Yaani hii kivumbi leo, kivumbi. Bwana, kikubwa naomba tu Mwenyezi Mungu bwana, jamani, panapo majaliwa tukutane tarehe 26. Mimi naamini kutokana na Bro pia ni mzoefu wa muda mrefu, na mimi pia ni mzoefu lakini sio kama yeye, lakini naamini tutacheza mchezo utakao kuwa mzuri na inshallah Tanzania kiujumla Kwa kupitia Azam TV. Wengine ambao hawatafanikiwa kuja, mimi naamini watafurahia burudani kati yangu mimi na brother pa Mohamed Sidiki. Mimi naamini pamoja tutakuwa nzuri tu.
Sasa Twaha, na swali kutoka nyumbani kwako Morogoro. Wameambia nikuulize. Hela sikukuu atapata au hapati?
Ni pambano anapata.
Twaha, na sikukuu, hela sikukuu atapata. Kikupiga ina maana kwake watakula pilau. Sasa wewe utakula pilau au watakula ugali?
Siku hiyo watu wake watakuwa kwa machozi.
Yeah.
Wanalia machozi sana kwa ajili baba wake nilienda kumfundisha vizuri asikie nti ati huyo Sebyala Medi anapiga sana.
Baba watakula machozi umeambiwa. Basi tuweze tu ni kwa face, usipoteze muda mwingi, tuweze kuona shughuli hii kwanza, alafu baadaye hapa tuongea pia na makocha kidogo tuweze kujua inakuwaje. Wanaangaliana sasa. Safi sana hiyo, safi sana hiyo. Naomba turudi tukae kwanza hapa. No, nani turudi Medi kidogo hapa. Tukae kwanza kabla tuendelea mbele. Coach, imekuwa safari ndefu. Huyu bwana najua kila siku anapigana ngumi, lakini Watanzania hivi wanakuangalia. Unawaambiaje kuhusiana na kijana wako ulivyomwandaa na Tanzania wamekupokea vipi?
Asante sana. Mimi naitwa Abearum Mugai, trainer, manager and promoter. Sebyala ametrain vizuri. Tena watu ya Tanzania, hiyo sio mara ya kwanza kuona Medi Sebyala. Sebyala alicheza kama alisema, tulichezea Morogoro fasi ya Twaha Kiduku. Tulipigana na Cheka tukampiga mbaya sana. Hata watu ya Dar es Salaam wakaona kwa TV wakasema huyu mna namna gani? Hiyo fight ikuje Dar es Salaam, wakatuita kucheza na Rashidi Matumula. Vyenye litoka kwa Rashidi Matumula kwa PTA, Watanzania wanajua. Tena leo sisi tumekuja hapa sio kutembea kama watembezi. Tunakuja kwa business. Business yetu kupiga mtu na kurudi Kampala. Ndio business yetu. Hakuna business nyingine. Sisi tunajua business moja, kupigana peke yake. Kabona Media anapigana watu mingi kubwa kuliko Twaha Kidudu.
Kidudu.
Kiduku. Naona hatuwezi kutubabaisha sana. Nakwenda kuwa kazi rahisi sana kwa sisi kama tunaona. Wenye wa Tanzania wanajua Twaha ndio ubingwa, unapiga bingwa unakuwa bingwa. Ndio sasa bingwa ya Tanzania ni Twaha, sisi ndio tunakwenda piga Twaha tukwende na ubingwa.
Amemaliza mzee, amesema kuja kumpiga Twaha ni Kiduku, sio Kidudu. Kiduku. Ndio jina lake hiyo hiyo. Haya. Wanampiga Kiduku na watamchapa vibaya sana, na wamesema wajaji hapa wamekuja kwa ajili ya biashara moja tu, kupiga mtu. Kocha, umesikia kule ndugu yetu anasema wenyewe business yao ni kumpiga tu Kiduku. Unasemaje juu ya hilo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimemsikia Sebyala Medi. Sebyala Medi namjua sana. Anacheza na Cheka, mimi assistant coach wa Cheka. Namuelewa vizuri sana. Hatonisumbua. Na vile vile biashara unaweza ukawa unafanya biashara mwisho wa siku ukapata hasara. Biashara yako ikawa ya hasara. Sasa namwambia Sebyala, yeye ni mwalimu, anasema mwalimu. Mwalimu vile vile anaweza akafeli, au sio? Unaweza kuwa mwalimu wa darasa la kwanza au la chekechea, ukakutana huyu alikwisha, unakutana na mwanafunzi wa chuo kikuu. Sasa utamfundisha nini? Na umezoea kufundisha watu wa darasa la kwanza na la pili. Hamna. Sasa mimi namwambia kwanza, yule Msauzi Afrika yule kawaponza watu wengi sana. Ndio maana tukasema wamemkanyaga nyoka mkia na wamemchokoza mwalimu Power Ilanda. Kitachotokea Watanzania watajua.
Asante.